Karibu tena katika sehemu yetu ya saba ya simulizi yetu nzuri ya maumivu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment Kanoni the Great Media. Nilianza kuhisi kuwa kuna kitu ambacho sio cha kawaida kabisa baada ya kuona mazoea na ukaribu uliopitiliza baina ya Precious na rafiki yangu Hamidu Rafaeli. Ukaribu ambao ulinipa wasiwasi na kunifanya nihisi pengine labda kuna jambo ambalo sio la kawaida, na niliona tabia ya tofauti ambayo inaendelea baina ya watu hao wawili ambao ni Precious na rafiki yangu Hamidu. Na ni kweli niligundua kuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kikiendelea juu ya kile ambacho nilikuwa nikikihisi na kukifikiria. Ni siku ile ambayo niliaga nikiwa naenda safari kuelekea sehemu ambayo sikuambia naenda wapi. Bahati mbaya niliachwa na usafiri, kwani kulikuwa na uhaba mkubwa wa usafiri katika kijiji kile. Kwa hivyo niligairi safari na kurudi nyumbani. Kwa vile nilikuwa nimechoka sana, niliamua kujipumzisha sebuleni pale, kwani nilipata uvivu wa kuingia kabisa chumbani kwangu. Lakini wakati sijapitiwa na usingizi, nilianza kusikia sauti za mahaba, sauti ambazo zilikuwa zikitokea katika chumba cha rafiki yangu Hamidu Rafaeli. Sauti ile ilikuwa ni yenye kuvuruga sana akili, kwa hivyo sikupata kabisa usingizi. Lakini pia ilikuwa ni sauti yenye miguno ambayo ilinifanya nisilale kabisa. Lakini sauti hizo hazikunipa mawazo, kwani nilijua ni kawaida ya Hamidu, zile tabia zake za kuleta makahaba wa siku zote pale nyumbani. Kwa kuwa nilikuwa nishamzoea Hamidu, niliendelea kujikaza, lakini kwa kelele zile na fujo za mahaba yaliyokuwa yakiendelea katika chumba cha Hamidu, nilishindwa kabisa kulala, maana kulikuwa na fujo ambazo hazikuelezeka. Ilikuwa ni fujo ambazo huwezi kuvumilia hata kama ungekuwa ni wewe. Ya dada huyo alikuwa na vurugu ambazo zilinifanya nisipate kabisa usingizi. Safari hii Hamidu alikuwa amepata fundi kweli, tena alikuwa amepata fundi kweli kweli haswa. Na niliwaza pengine kama binti yule hajatoka Tanga basi atakuwa ametoka Mombasa. Alifundwa haswa, tena alifundwa vilivyo, sio kwa ufundi ule jamani, alikuwa ni fundi haswa. Niling'atwa na mbu pale sebuleni, nikikosa hata uwezo wa akili wa kuelekea chumbani kwangu. Hatimaye jua lilichomoza nikiwa pale pale tu, nikiingiwa na tamaa ya kumuona mrembo yule ambaye alikuwa na ufundi na vitu vile chumbani kwa Hamidu. Ya, nilitamani sana nimuone na nijue ana muonekano gani binti yule, maana sio kwa ufundi ule. Sikuamini nilichokiona baada ya jua kuchomoza. Ni baada ya mlango ule wa Hamidu kufunguliwa na alitokea binti kisha akarudi nyuma na akarudi ndani kwa haraka. Alirudi ni baada ya kuniona tu mimi pale, na aligundua nipo, kisha akarudi ndani kwa haraka sana. Sikuamini alikuwa ni binti yangu Precious. Kwa hiyo fujo zote zile chumbani kwa Hamidu zilikuwa ni za binti yangu Precious na rafiki yangu Hamidu Rafael. Inawezekanaje hii sasa? Inawezekanaje hii? Usikose sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya maumivu. Simulizi hii ya maumivu imeandaliwa na kusimuliwa na Petro Kanoni kutoka Kanoni the Great Media.